Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi amesema kuwa mtoto huyo wa kiume Aidan Grayson alichinjwa na baba yake wa kambo usiku wa kuamkia Agosti 8 baada ya kutokea ugomvi baina ya wanandoa hao uliosababisha mama wa mtoto huyo Mektirida Nestori mwenye umri wa miaka 27 kukimbilia kwa jirani kwa kuhofia maisha yake na kumwacha mtoto huyo ndani ya nyumba.
Sasa siku hiyo alipotoka kwenye pombe alikuja na kuanzisha ugomvi huo, ugomvi ambao kuanzia saa 2 hiyo mpaka saa 5 walikuwa katika malumbano na hatimaye kupigana. Sasa baada ya mwanamke kuona kwamba kulikuwa na tishio la kupata madhara kwa kudhurika, aliamua kukimbia nyumbani na kukimbilia kwa jirani yake. Na kesho yake asubuhi aliporudi kutoka kula alikokimbilia kwenda kusalimisha asipate madhara, alishangaa kukuta mtoto wake aliyemwacha amelala alikuwa ni marehemu tayari akiwa ameuawa na maiti yake iko pale pale kitandani. Na wakati huo pia muuaji naye alikuwa amelala bado yuko pale.
Aidha, kamanda huyo amesema kuwa jeshi hilo linawasaka watu watatu kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya Rwegoshola Leonsi mwenye umri wa miaka 55 kwa kumpiga na silaha za jadi ikiwamo fimbo baada ya kumtuhumu kuiba mkungu mmoja wa ndizi wenye thamani ya shilingi 5,000 kutoka katika shamba la Nasibu Abdalla mkazi wa kitongoji cha Kakiri kijiji Kijongo Bukoba vijijini.
Badala ya kumpeleka hospitali walichukua uamuzi wa kumpeleka nyumbani kwa mjomba wake na kumtelekeza hapo. Na bahati mbaya mjomba mtu naye hakuchukua hatua za haraka kumpeleka hospitali, alimwacha akalala hapo. Na matokeo yake ni kwamba kesho yake asubuhi tarehe 8 kulipokucha, marehemu alizidiwa na akafariki nyumbani akiwa bado hapo nyumbani kabla hajapelekwa hospitali.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.